Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe, Waziri Magoha, magavana wetu wakiongozwa na Gavana Ali Hassan Joho na wageni wetu waalikwa na wananchi watukufu pamoja na watumishi wetu wa hospitali ya Port Reitz. Ni furaha kubwa kuwa serikali imeamua kuwa sherehe hii ifanywe katika county 001 na katika constituency 001. Unajua Changamwe ni constituency 001. Na Mheshimiwa Rais, si 001 kwa jina, kwa vitendo. We are actually leading in Mombasa County. Na Mheshimiwa Rais, hapa ndipo nilipozaliwa na nilimwambia ndugu yangu Hassan Joho nilikuwa hustler mimi. Na hapa nikiuza maandazi asubuhi kwa wagonjwa na tukicheza mpira huko mahali kuna jeshi saizi. Kwa hiyo sisi ndio mahustler, si wale wengine. Na Mheshimiwa Rais, sisi katika uongozi wetu ni watu wa msimamo. Na siku moja nilikwambia State House ukanikasirikia, nakumbuka. Nilikwambia sisi tunampenda Raila Amolo Odinga na hawa wengine wamekudanganya. Si wakumbuka Mheshimiwa Rais? Ukakasirika, lakini ukweli ulikuwa ni huo. Kwa sababu ilikuja kura ya Malindi tukashinda, hawa sio Gavana Joho. Lakini saa hii nashukuru zaidi kuliko watu wote. Mheshimiwa Rais alikuwa anakuja hapa Changamwe kufungua mradi hanialiki. Hata ilikuwa serikali haitambui kama kuna mbunge hapa. Lakini sasa through the handshake tunashukuru mambo yanakuwa, ama sio jameni? Na tunaamini pia through handshake, Mheshimiwa Rais, tutashinda hii kura ambayo inakuja. Na tunahitaji kushinda kwa sababu kuna ajenda ambazo lazima zikamilishwe. Hapa Changamwe, Mheshimiwa Rais, projects ambazo zimefanywa hapa ni za billions. Hata saa nyingine huwa nikilalamika kule naambia Mheshimiwa, wewe hufai kuongea. Kwako kila project imefanywa, ni kweli. Na nashukuru pia Mheshimiwa Governor niko naye hapa, tumefanya projects nyingi sana na kaunti ya Mombasa hapa. Moja ni Bomu Stadium, ni hiyo Chaani Health Center ambayo imetoka, na ile kliniki ambayo iko kule Chaani pia vile vile, pamoja na market ya Chaani na kule Changamwe. Yote haya tumefanya tukiwa tunashirikiana pamoja na tukafanya hizo kazi. Pongezi Governor. Lakini saa nyingine lazima ni criticize. Unasikia wana criticize mitaani. Huwa ni kawaida ya siasa. Na jambo lingine ni kwamba mimi watu wangu wa Changamwe wananipenda. Ulinipatia milioni 100 nikaleta maji huku. Mpaka leo hospitali yako ina maji, ilikuwa haina maji. Na Port Reitz yote ilikuwa haina maji for 20 years. Sasa kuna maji. Nikajenga shule tatu, Mwijabu Secondary, Chaani Secondary pamoja na Bomu Secondary. Sasa zinaendelea pia vile vile through hiyo pesa. Na through hino NHIF, Mheshimiwa Rais, through CDF tumeweza kuwaenroll familia 3,000 mpaka sasa. Na pia vile vile tumejenga TVET pale ambapo serikali yako ilitoa 50 million na sisi tukatoa 10 million. Na ndio hiyo Mheshimiwa Rais, ninakuomba utupatie ile ardhi adjacent to it ili hii college yetu iweze kuexpand. Tumekosa misaada kutoka Germany worth hundreds of million kwa sababu ardhi hatuna. Na tuna ward moja kule airport ina watu karibu 30,000, haina skuli, haina any public institution kwa sababu hatuna ardhi. Ardhi ambayo watu wetu walikuwa wanaishi huko na serikali ikachukua, it has 80 acres, Mheshimiwa Rais, ambayo ilikuwa ni ya refinery, lakini hakuna kazi inafanyiwa mpaka leo iko vile vile. Ikiwa tuweza kukatiwa hata 20 acres, tuweza kujenga market, tulikuwa tumeongea na governor, tukajenga shule, tukajenga hospitali, watu wetu wa kule pia vile vile wakaweza kufaidika. Tukirudi katika hospitali ya Port Reitz, Mheshimiwa Rais, nashukuru through my initiative tumeweza pia kuchimba borehole na kuleta hiyo maji, tukaweka na ambulance pia vile vile, tukaweka na mataa ndani ya hospitali, ile street lighting through your government. Kwa hivyo tunakushukuru sana pia vile vile. Na hatunge pia furahi kuacha nyuma kama Korogocho vile imesonga mbele, hospitali yake inaenda kuwa level 5. Hata hii hospitali yetu ya Port Reitz, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ina serve East and Central kwa mambo ya TB. Kwa nini leo pia isiwe level 5? Ama sio jameni? Masemaji watu wa Changamwe, maipenda hiyo? Haya, hebu tuonyeshe kwa mikono. Asante sana. Tuna hospitali ya wazimu hapa pia.
Na mental health leo hata Waziri Kagwe atakwambia is a major concern. Ikiwa waiweza kuitengeneza hii hospitali ikatengeneza ikawa standalone na ikawa na facilities ya michezo na mambo kama hayo, hawa wagonjwa wetu wataweza kusaidika. Na saa hii ninapokueleza Mheshimiwa Rais, matatizo ya akili yamekuwa yamepanuka sana kupitia mambo ya drugs na mambo ya matatizo ya kimaisha. Na moja katika mambo ya kimaisha ambayo sasa hivi tunatatua ni mambo ya maradhi. Ilikuwa inatatiza familia nyingi sana kwa mambo ya harambee. Jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa Rais, ndio nikae, wananchi wangu hawa ukiwasaidia haya ya afya na mambo ya elimu wakipata na basari, kitu kimoja cha watatiza ni wakati wakiwa wanaenda kupeleka watoto shule na wakati wa likizo, fare za matatu huwa zinapanda. Maybe tukiwa tutaingia katika hii serikali inakuja, let us consider tuweke public transport ambayo itakuwa run by the government ili wananchi wawe wataokoka na hizi gharama kubwa za maisha. Kwa hayo mengi, mimi nimefurahi hii leo, nafurahi sana pamoja na wananchi wangu wa Changamwe, tumefurahi sana. Wananchi wa Changamwe tumpigie vigelegele Rais kumwambia tumeshukuru sana. Asante sana. Thank you very much. Na sasa namkaribisha Senator wa Mombasa, amkaribishe seneta mwenzake asalimie, baadaye a hand over kwa governor. Governor wetu tukupenda sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri, magavana walioko hapa, spika wetu wa Senate, wabunge wenzangu, hamjambo. Yangu mimi Mheshimiwa Rais yatakuwa ni machache zaidi kwa sababu mengi yamegusiwa na wenzangu. Mheshimiwa Rais, hii hospitali ya Port Reitz na hospitali ya Coast General ni baadhi ya hospitali ambazo zilifaidika pakubwa na mradi wa Medical Equipment Scheme ambao ulikuwa unaongozwa na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, hapa Port Reitz kuliletwa vifaa kadhaa ambavyo vimesaidia utendakazi wa madaktari na vile vile kuleta huduma muhimu kwa wananchi kuwa karibu na wao. Kwa hiyo Mheshimiwa, mradi huu unakwenda kwisha, lakini tunaomba kwamba serikali yako izingatie kwa sababu yale mambo mengi ambayo iliweza kufanya na mradi huu. Nimeweza kusafiri mpaka Tana River nilipokuwa na kamati ya COVID, nilisafiri mpaka Kilifi, Kwale, Isiolo, Embu na kwengine kwingi ambako tuliona kwamba vifaa ambavyo vilitumwa na mradi huu vimeweza kusaidia pakubwa kurahisisha utendakazi wa madaktari na kuwapa huduma muhimu wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba Mheshimiwa Rais, samahani Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimezoea na spika wangu yuko hapa. Mheshimiwa Rais, naomba kwamba mradi huu uongezwe, contract iongezwe ili hii huduma iweze kuendelea kufanyika. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba tayari tunajitayarisha katika kura mwaka huu, na sisi twakupongeza zaidi kwa sababu wewe ulikubaliana na ndugu yako Raila Amolo Odinga kuwa na handshake, ambayo handshake ile imeweza kutuletea sisi miradi mingi. Mombasa hivi sasa ina miradi mingi kabisa ya kitaifa. Kwa hivyo tunaomba tukisonga mbele kwamba tusaidiane ili kuhakikisha kwamba serikali ijayo inakuwa yako. Asanteni.
Hebu spray spray. Na spray. Haya. Mumesikia sauti viongozi wa Mombasa. Sasa kwa kutambua tu hapa tuko na Seneta wa Kwale Mheshimiwa Issa Boy, simama upake mkono. Hapa niko na magavana wawili, niko na magavana watatu, Gavana Fahim Twaha, gavana wa Lamu,